Baada ya beki wa Kagera Sugar Juma Nyosso kuachiwa huru kwa dhamana kutokana na kushikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumpiga shabiki wa soka katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Hiyo ilikuwa ni baada ya game ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, game ambayo ilimalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-0. Ila leo umetoka msimamo rasmi wa Kagera Sugar kuhusu issue hiyo. Juma Nyosso anatuhumiwa kutenda kosa hilo baada ya mchezo. Baadhi ya mashuhuda walisema kuwa Nyosso alimpiga shabiki na kupoteza fahamu baada ya kutolewa maneno yasiyofaa na kupigiwa vuvuzela masikioni. Mratibu wa Kagera Sugar Mohamed Hussein amenukuliwa na Shafii Dauda.co.tz akifafanua msimamo wa klabu baada ya Nyosso kutoka kwa dhamana. Jambo hili sisi tunaliangalia kwa macho mawili. Kwanza tuanze kuweka wazi msimamo wetu. Sisi hatutompa adhabu yoyote Nyosso kwa sababu yule shabiki alimkosea mchezaji wetu, pamoja na Nyosso kuonekana kuwa na tabia ya ukorofi, lakini kwa hili yule shabiki alimkosea na mimi nilishuhudia. Kumpulizia mtu vuvuzela masikioni haikuwa sawa, lakini wakati huo mchezaji ndio anatoka uwanjani kucheza. Lakini shabiki huyo alikuwa akimshambulia Nyosso kwa matusi hata wakati mchezo unaendelea na hata wakati wa mapumziko bado aliendelea kumtukana. Sasa na yeye ni binadamu, alighadhibika. Hayo ni maneno ya mratibu wa timu ya Kagera Sugar Mohamed Hussein kuhusiana na swala la Nyosso. Nyosso kwa sasa yuko nje kwa dhamana na tayari ameungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya mazoezi.